Ndugu yangu, mbona kama hauko sawa? Au ni ule mpango wako umefeli? Lakini mimi nilikwambia wale sio watu wazuri. Hakutaka kunisikia. Ukaendelea kung'ang'ania kuwa nao. Angalia sasa. Nieleze mimi ndo ndugu wako kusaidia, shida nini hasa?
Kuna kitu hakipo sawa. Yule mwanamke nilikuwa natembea naye
Mimi bado niko ni mabano, amefanya nini?
ananiambia nimeathirika.
Asilimia za upendo wangu zipo kwako wewe, naahidi maishani mwangu sitakuacha wewe. Amini uzuri wako moyoni umenikaa, moyoni mwangu nakupa asilimia.
Karibuni.
Mbona hivi tena?
Sawa, najua uhitaji, ila Bravo Business Center inatoa bonus kila siku ya Jumapili kwa wateja wake. Haijalishi umenunua kitu shilingi ngapi, yote ni kwa ajili tu ya wateja wake.
Mimi nahitaji.
Sasa wewe unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia namba 0767555393 kwa huduma iliyo bora. Karibu Bravo Business Center.
Wewe una uhakika gani kama umeathirika? Mbona unaona kama uko sawa tu kakaangu?
Uhakika ninao kwa sababu ule ni mtu wangu. Afu isitoshe hapa kijijini hakuwahi kutembea na mtu yoyote zaidi yangu mimi. Na hatuna hata mwezi mmoja tumeachana. Leo kaathirika yeye. Na yeye anaamini kwamba ukimwi umetoka kwangu. Hivi unavyoniangalia mimi ndugu yako, hivi unanionaje kwanza? Labda yaani kimuonekano vipi?
Hapana kakaangu, wewe hujaathirika. Labda cha kukushauri wewe, itabidi uende kituo cha afya ukaangalia afya yako, lakini ukiendelea ukaa hivyo kuna kuwa hamna solution yoyote.
Ndugu wangu ukimwi usikie kwa mtu mwingine.
Ukimwi usikie kwa mtu, sio kwako. Na kama ikitokea ni kweli, sidhani mishi ya kufuatilia kifo cha mama kama itatimia.
Hapana kaka yangu, wewe sio na hofu. Halafu ukishaenda kituo cha afya wakupima kutana nao, kuna vidonge wanatoa. Vile wewe inakusaidia kuwa unaishi na utakuwa unafanya mambo yako. Kwa kuhusu swala kuacha kufuatilia hilo swala, hilo mimi siliafiki. Wewe ni mkubwa, unatakiwa upambane.
Sawa, nitajitahidi, nitakwenda kwa hospitali.
Itabidi uende. Kaka, leo nimesahau kuletea miogo leo. Sio huko shamba nilikuwa nimechokachoka sana, kwa hiyo nilikuwa nimesahau.
Usiwaze. Hata siku nyingine.
Asilimia kwako nimepoteza, nimepoteza asilimia kwako nimepoteza, nimepoteza asilimia kwenye moyo wako, kwenye moyo wako wewe. Oh yeah, oh yeah.
Aisha. Aisha, unataka kwenda wapi?
Changu moyoni mwangu mina hapa, sitaweza kukuacha milele na milele na milele. Asilimia zangu zimekamilika, sijapoteza asilimia kwenye moyo wako, sijapoteza asilimia zangu zimekamilika. Asilimia.
Za jioni. Samahani, kuna mtu nilikuwa namuulizia, ni mfupi kidogo alafu ni mweupe. Je, mtaweza mkaniambia anaishi wapi?
Unamjua?
Hapana, simfahamu.
Mweupe kabisa na kasura kadogo kadogo hivi, ni mwanamke.
Lakini dada yangu, huo sio ustaarabu. Unatukuta sisi tumekaa alafu unasimama hivyo na utuuliza. Hata kama ningekuwa napafahamu au namfahamu huyo mtu, mimi nisingekuelekeza. Lakini Waswahili wanasema ukuta wenzako wanalia na wewe lia nao, ukuta wenzako wanacheka na wewe cheka.
Samahani kama nimewakosea, naomba mnisamehe. Sasa mimi naondoka.
Sasa kiukweli mguu huo ni wa kwako. Ina maana uongozi wa sasa tayari ushapindukia. Kama una unyanyasaji umepindukia. Yaani nafikia hatua mpaka mtu uko na mahusiano na mwanamke unalazimishwa kuachana naye. Hii imenuma sana.
Sisi ni vijana na vijana ndio nguvu kazi ya kijiji. Marekebisho ya kijiji husababishwa na vijana, ila mkiendelea kubweteka na kukaa kimya hamtopata maendeleo yoyote na haki zenu zote zitapotea.
Nataka tufanye kitu kimoja. Ndani ya hizi siku mbili mimi ndio nitaitisha kikao au mkutano wa vijana. Nahitaji kuzungumza na vijana wote. Kwa upande wangu mimi nimechoka.
Asilimia za upendo wangu zipo kwako wewe, naahidi maishani mwangu sitakuacha wewe. Amini uzuri wako moyoni umenikaa, moyoni mwangu nakupa asilimia. Usiniache njia panda, kwenye penzi lako nimezama, tena sibanduki, nitang'ang'ana kukupenda daima.